Naitwa Khalil Ifni Karim, mimi ni mkurugenzi wa Kick Football Foundation. Nia na madhumuni ya mashindano ilikuwa ni kujumuisha vijana wa Ilala kwa ujumla, wilaya pamoja na kata yetu Upanga Magharibi, na tunashukuru imeenda vizuri. Tutoe shukurani kwa sponsor wetu mkubwa State Group Holdings. Wao wamekuwa wakitushika mkono kwenye swala hili kwa urefu zaidi. Lengo limefikiwa kwa 100%. Lengo lilikuwa ni kujumuisha vijana na watoe shukurani yao kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, na pia tupate kuibua vipaji mbalimbali, na ndo dhumuni kubwa ya foundation yetu Kick Football Foundation. Kick Football Foundation imekuwa ikijitokeza kwenye michezo sehemu mbalimbali. Imekuwa ikifanya bonanza za bodaboda na bajaji, na hasa ni kukuza vijana vipaji. Kwa hiyo tutegemee, na hasa haya mashindano haya ya Asante Mama tunatarajia kuyafanya kila mwaka kwa ukubwa zaidi.
Ewa, jina maarufu, jina langu halisi naitwa Ashrafu Bruno Ndila. Jina maarufu anapenda kuniita kama Hamisi Hata au jina lingine Hamisi Tutu.
Ndio.
Mimi binafsi nimealikwa hapa kwenye Asante Mama, shule ya Asante Mama, nikasema mwaliko mimi binafsi nitakuja, lazima nije kuhudhuria, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nimehudhuria. Na kikubwa cha kusema kwamba mama yangu Mama Samia, ama mimi mjukuu wa Mama Samia, mimi natusema zaidi mama mitano tena. Jamani, sina kingine cha kuongea, nitaongea sana taaribu. Mitano tena, mtake msitake, Oktoba tunatiki.
Kapteni wa timu ya DAR STAR inayotoka Ilala. Tunamshukuru Bwana Khalili kwa kuanzisha mashindano kama haya na hapa nafasi vijana, inatukutanisha vijana, pia inakuza vipaji. Mashindano yalikuwa magumu, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumekuwa mabingwa. Mashindano yalikuwa magumu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumekuwa mabingwa. Tumepambana toka jana mpaka leo siku ya kuhitimisha. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah tumekuwa mabingwa mashindano haya. Ilikuwa fursa nzuri kuonesha vipaji vyetu wachezaji na vile vile kujuana, kufahamiana. Sehemu kama hizi ndio mtu anaonekana kipaji chake, namfanya atoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mashindano haya yametukonisha watu wengi leo na tumepata elimu kujua kwamba ni haki ya kila raia, haki ya kila kijana kushiriki kwenye uchaguzi, kumchagua kiongozi bora kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya taifa. Naitwa Nasri Escobar.
Ulikuwa ni mchezo mgumu ambao wapinzani wametumia advantage na makosa yetu, lakini sisi tunamshukuru Mungu kwa matokeo, kwa sababu kwenye makundi tuliwafunga, basi wao wameenda kwenye kujiuliza, kwenye finali tumekutana nao tena wametufunga. Mimi nadhani kwa upande wa vijana sisi ndio taifa la kesho. Kwa hiyo kwenye swala la uchaguzi sisi tunatakiwa tuwajibike. Kama mtu ana right zote za kuweza kufanya uchaguzi, anaweza akafanikiwa. Mimi ni wasio vijana wenzangu, hii ni fursa kwetu sisi pia, kwa sababu tunaona kuna vijana wengine ambao wanafanya wapo